Mnafuata ibada hii on social media. Majina yangu ni Pastor Josephat Ngaira, Redeemed Divine Church, tukiwa hapa Kangemi katika jina la Yesu Kristo. Now, Mungu ni mwema, bado ni Good Friday. Bado ni Good Friday. Tukiangalia kwenye saa zetu, hatujaingia siku ya Jumamosi ambayo ni siku ya Sabato, but today is a Good Friday. Now, from what Jesus has suffered, from what Jesus has suffered, mpaka amefika kwenye msalaba, how can such a day be a good day? It is not a good day to the Son of God, but it becomes a good Friday for me and for you that our sins have been forgiven. It becomes a good Friday because the Son of God has taken the place of dying and saying, if it is dying, I will die for them so that they might live. Amekufa ili tupate kuishi. And that is how this day becomes a good Friday for us. It is a dark Friday, a very dark Friday 2,000 years ago in Jerusalem. It was a dark day. Hata katika maisha ya mitume wa Yesu. Sijui kama ninaona vizuri pale nyuma kunaweza kuwa kuna Pastor Edwin Macharia. Kama ni yeye ainue mkono, kama ni yeye, kama ni mfano wake hata inua. Mchungaji, asante sana. Karibu tumpigie makofi anapokuja hapa mbele. Karibu sana mchungaji. Amen. I have just been, yes, asante sana. Karibu. It is a joy to be together with you. Karibu na class rep wako na utoe pesa ya chai, baada anachukua pesa ya chai. Amen. Oh, leo ni Good Friday. Now imefungua sasa. Amen. Thank you very much. Ni furaha sana kukuwa na watumishi kama hawa wakiwa wote ni watoto wetu wa King David School na wanapenda nyumbani. Karibuni sana watumishi. Kwa hivyo today it was a dark day. It was a dark Friday. It was a dark Friday, very dark Friday. An innocent man was condemned to death. Very innocent man condemned to death. Hata Pilato alijaribu kumuokoa lakini haikuwezekana. Haikuwezekana. Ili kwamba akapate kutimiza mapenzi ambayo Mungu alikuwa amekusudia akapate kuyatimiza. Kwa hivyo katika neno langu la kwanza nataka nizungumze tu pamoja nanyi, mhubiri atakuja baada yangu. I want us to talk about the three robbers. Three robbers. Nataka tujifundishe about the three robbers and what they actually mean. The three robbers. Wale wahalifu watatu. Kuna injili ambayo ningependa watu wa Mungu mkaipokee, because this is the gospel. Kuna injili kwa wahalifu watatu, the three robbers. This one I'll be teaching in 45 minutes and the class will be done. The three robbers and what we can learn from them. Matthew chapter 27. Matthew 27. Matthew 27. Matthew 27. Mathayo 27. Mathayo 27. Mathayo 27. Nataka tuenjoy hii injili na ukapata kuiona jinsi ambavyo unastahili kuiona. Wengi wamekuwa wakiona tu mambo ya wahalifu kusulubiwa na Yesu, but nothing beyond that. But I can tell you, hawa three robbers wanabeba injili, na ndiposa Mungu aliwapatia nafasi nzuri na nafasi kubwa katika maandiko matakatifu, kwa sababu mambo yote yaliyofanyika kwake Yesu, it was not by accident, it was by divine appointment, by divine design. Wahalifu watatu, nilipost hii katika social media Facebook na wapi kuhusu three robbers. Nikaona some pastors walikuwa wakinikuja inbox, na hata mwingine akaona hata kuja inbox akaandika tu pale akasema, "Bishop, ni kama umekosea. Robbers hao walikuwa wawili, not three." Nikamwambia, "If you come to our church, I will take you to Sunday school. You will begin from Sunday school, then ugraduate ndio uje ukae kwa main service. Because the robbers were three, not two." Akashangaa, lakini baadaye ni kama alijifundisha kitu. Can I get a better amen? The three robbers, Matthew 27, Matthew 27. Tuone who is this first robber. Huyo robber wa kwanza ni nani? Alafu tutaenda kwa wengine wawili ambao wanapatikana kitabu cha Luka, wameelezwa vizuri in Luke. Luka 27, we want to read, put your eyes on verse 17. Baba, katika jina la Yesu ni asante na kurudishia sifa usiku wa leo. It is indeed a good Friday. Receive the glory, receive the honor, Lord. That even as we meditate and think about these things, may the message of the gospel dwell in our hearts. Receive all praise and all glory in Jesus' mighty name. Amen. Mathayo 27 mstari wa 17, mstari wa 17. Maandiko yanasema, "Therefore, when they had gathered together, Pilate said to them, 'Whom do you want me to release to you? Barabbas or Jesus, who is called Christ?' Who is called Christ? Basi walipokutanika, Pilato akawaambia, "Mnataka niwafungulie yupi? Yule Baraba au Yesu aitwaye Kristo?" Turuke twende mstari wa 21 hadi 23. 21 hadi 23. Maandiko yanasema, basi liwali akajibu akawaambia, "Mnataka niwafungulie yupi katika hawa wawili?" Wakasema, "Baraba." Pilato akawaambia, "Basi nimtendeje Yesu aitwaye Kristo?" Wakasema wote, "Asulubiwe." Verse 23. Akasema, "Kwa nini? Ni ubaya gani aliyoutenda?" Wakazidi sana kupiga kelele wakisema, "Na asulubiwe." Mstari wa mwisho ni verse 26. Verse 26. Ndipo akawafungulia Baraba, na baada ya kumpiga Yesu mijeledi akamtoa ili asulubiwe. Twende Luka 23. Mhalifu wa kwanza anaitwa Baraba. Huyo ndio mhalifu wa kwanza, the first robber, Barabbas. Twende kwa wahalifu wengine wawili, Luka 23. Luka 23. Luka 23 kuanzia 39, kuanzia 39, 39. Luka 23, 39. Are you there? Amen. Luke 23 verse 39. Luke 23, 39. Na mmoja wa wale wahalifu waliotundikwa alimtukana akisema, "Je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi." Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, wacha nisome verse 39 tupate mhalifu wa pili. Verse 39. Na mmoja wa wale wahalifu waliotundikwa alimtukana akisema, "Je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi." Huyu ni mhalifu wa pili. Tukuje kwa mhalifu wa tatu, verse Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, wewe humuogopi hata Mungu, nawe u katika hukumu hiyo hiyo? Nayo ni haki kwetu, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Kisha akasema, Ee Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamwambia, amini nakwambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Bwana ayabariki maandiko. The three robbers. The three robbers. Now, hawa wahalifu watatu wamepatikanaje katika stori ya kusulubishwa kwake Kristo? Injili imejaa kwa ajili ya hawa. These three robbers are not around Jesus by mistake. I want to expose now. I want to do biblical exposition so that upate kuona injili hii na injili hii itubariki usiku wa leo, because these three robbers are three groups of people on earth. Hawa wahalifu watatu ni groups tatu za watu hapa duniani. Tuanze na Barabas. Now, Barabas anapatikana aje katika story ya kusulubiwa kwa Yesu? We need to begin by that. Barabas anapatikana. Let's go back to Matthew 27. Matthew 27, tupate ni kwa ajili gani, ni kwa jinsi gani mhalifu, mwizi, msumbufu. Kwanza huyu ndio alikuwa sasa ndio mhalifu wa wahalifu. Tukikuja kama nchi ya Kenya, tunaweza kusema Baraba alikuwa kama nani? Kama nani katika nchi ya Kenya? Kama kuna mhalifu ambaye umewahi jua katika nchi ya Kenya ambaye huenda ni mhalifu kati ya wahalifu, anaweza kuwa kama nani Kenya? Nani? Muwe na heshima. Leo ni Good Friday. Praise to the living God. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kuwa kuna wahalifu ambao wameshikwa Kenya, wamepelekwa Kamiti. Nani? Mackenzie? Hapana. Mackenzie ni mhubiri tu ambaye shetani alimnyakua. Yeah? Wakina Wanugu, si ndio? Watu ambao walikuwa hatari. Kulikuwa na mambo ya aina hiyo, kuna vikundi vilikuwa vinaitwa hapo zamani Msumbiji, mambo ya aina hiyo, mhalifu wahalifu. Baraba alikuwa mhalifu wa wahalifu. Lakini hata wakati wa Yesu Baraba alikuwa ameshikwa na amewekwa Kamiti. Lakini Baraba anapatikanaje? Hata kesi yake ilikuwa haijaamuliwa, alikuwa hajaamuliwa mashtaka. Lakini anapatikanaje? 27 from verse 15 to 17. Mathayo 27 mstari wa 15 hadi 17. Maandiko inasema, basi wakati wa siku kuu, liwali desturi yake huwafungulia mkutano mfungwa mmoja waliyemtaka. Verse 16. Basi palikuwa na mfungwa mashuhuri siku zile. Mtu anaitwa mfungwa mashuhuri. Yaani unaweza kuwa mashuhuri kwa kufungwa jela. Mfungwa mashuhuri. Ni jambo la kusikitisha ati kuna mfungwa mashuhuri siku zile aitwaye nani? Baraba. Basi walipokutanika, Pilato akawaambia, mnataka niwafungulie yupi? Yule Baraba au Yesu aitwaye Kristo?
Now, let me see something in the English version. Now, at the feast, the governor was accustomed to releasing to the multitude one prisoner whom they wished. And at that time, they had a notorious prisoner called Barabbas. Therefore, when they had gathered together, Pilate said to them, "Whom do you want me to release to you, Barabbas or Jesus who is called Christ?" Who is called Christ? Now, ningependa mjue ya kwamba Pilato alikuwa ni gavana wa Kirumi akiwa katika nchi ya Israel, because at this time nyote by now mnajua ya kwamba Israel was under the Roman colonization. Maisha yake Yesu yote, Yesu alizaliwa wakati Israel ilikuwa under Roman colony. Yesu anakufa ikiwa ingali inatawaliwa na Warumi. Na desturi ya Warumi ilikuwa wakiconquer nchi, wana appoint magovernors ambao wataenda kuongoza hiyo manchi, wakichukua ushuru wakipeleka wakirudisha Rome. Pilato was a Roman governor katika nchi ya Israel, mtaa huu ambao ni wa Yesu. Na tunapata kwamba maandiko yanasema ilikuwanga desturi ya huyu governor wakati wa sikukuu ya Pasaka, kwa sababu tunajua wiki hizi ni wiki ya Pasaka, na wiki ya Pasaka inaanza lini? Silianza Sunday with the triumphal entry, si ndio? Yesu ameingia in Jerusalem akiwa amepanda mwanapunda, because hii ilikuwa ni wiki yake ya mwisho. Na katika Israeli hii ndio ilikuwa ndio holiday until today ya independence, Pasaka. Pasaka wakikumbuka jinsi Mungu aliyowatoa katika nchi ya Misri. Lakini tunashukuru Mungu, Pasaka yetu ambayo imetujumuisha ulimwengu mzima ni kwa sababu ya Kristo. Tunapokumbuka jinsi ametutoa katika utumwa wa dhambi, utumwa wa mauti na utumwa wa kaburi. He has saved us from the bondage of sin, the bondage of the grave, and from death. Can I get a better amen? Sasa huyu gavana wa Kirumi ambaye ni Pilato, ilikuwanga desturi yake ya kwamba kila Pasaka, kila holiday ya jamhuri atarelease wafungwa fulani, atarelease mfungwa mmoja. So mkijua sasa ikifika Jamhuri Day Kenya, si mnasikianga kuna ile inaitwa presidential pardon. President amesema wafungwa fulani waachiliwe. So umejua mahali imeanzia, si ndio? Iko right in the Bible. Haikuanza na Kenya. Na ni kwa sababu gani Pilato alikuwa anafanya hivyo? It was a custom of the Roman governor to release a Jewish prisoner to the Jews during the Passover feast in order to gain favor with the Jews. Yani katika hali ya kuwafurahisha. Yeye ni Mrumi na ako hapo ile hali ya kufurahisha wale watu. Mnataka niwafungulie nani? Niwafungulie kwa mfungwa gani? Sasa leo ni siku yenu ya Pasaka, mnataka niwafungulie? Gavana alijitokeza akasema, sasa mmeniletea Yesu ambaye sasa saa hizi ni mfungwa, na sasa tuko na Baraba, na leo lazima niwafungulie mfungwa mmoja awe huru arudi kwenu. Pilato akauliza, sasa mmeniletea mfungwa mmoja hapa, Yesu Kristo, na tuko na Baraba, mnataka niwafungulie nani awe huru na nani auawe? Watu walisema nani afunguliwe? Watu walisema nani afunguliwe? Na wakasema nani auawe? Think about that. Don't rush. We don't rush at Redeemed Divine Church with the gospel. I want you to get this. Now, don't look at those people. You must look at yourself. Why are the people saying Christ must die?
Ni kwa nini? Ona, angalia hapa. Maandiko yanasema Baraba alikuwa ameua watu wao, ameua watu, amebomoa maduka, amevamia masupermarket. Haungelifungua supermarket mahali popote Baraba apite na ubaki na pesa hiyo jioni ati umeuza. Na Yesu ameponya vipofu wao, ameponya viwete wao, amefufua wafu wao, ameponya wenye ukoma, ametoa mapepo kwa waliopagawa, ameponya na ametenda kazi. Maandiko yanasema he went doing good everywhere he went. But now look at the picture. People are saying, Pilato, set free Barabbas to us. Tupatie huyo mhalifu arudi kukaa na sisi, awe huru, aendelee kutuua, aendelee kutuibia, aendelee kutufanyia maovu. Lakini huyo Yesu ambaye amefufua watu wetu, amewaponya magonjwa yao, huyo tunataka afanye nini? Aondolewe. What do you see in that? Now, mtu ambaye alikuwa full of crime is being set free because Jesus is going to die. Now, somebody was to die. Somebody was to die. Kama Yesu now, kama watu wangelisema ya kwamba tuachilie Yesu, achilie Yesu asikufe, mnajua Baraba angekuwa hai? Baraba angekuwa hai? Baraba angekuwa hai? Hangekuwa hai, because Baraba alikuwa amewekwa ndani, kesi yake iamuliwe. Kama watu wangelisema achilie Yesu akuwe hai, Baraba angelienda kwenye kifo. Lakini watu wanasema Yesu akufe ili mhalifu Baraba akuwe huru. Now, Baraba ni aina moja ya watu duniani ambao hata Baraba alipotolewa ndani ya gereza, unajua Baraba alisikia tu ikitangazwa askari wali, wakati watu walisema Yesu asulubiwe, Yesu asulubiwe, na Pilato akaamua Yesu asulubiwe, alitangaza immediately. Baraba akafanya nini? Akaondoka. Baraba ambaye alikuwa gerezani, na huu ni wakati ambao Baraba, nataka nikwambie, Baraba alikuwa anajua vizuri, raundi hii mimi huenda naenda kusulubishwa, raundi hii naenda kusulubishwa. Hata wakati umati ulikuja na hata wale waizi wengine wawili walikuwa ndani, hata wakati Baraba alisikia jela yake ikifunguliwa na kaburi likifunguliwa, huenda hata alienda haja ndogo ama haja kubwa, akijua mimi kwisha. Lakini Baraba alipotoka aliambiwa, Baraba, go home, you are free. I go home? Yes, go home. I am free. Yes, you are free. You are free. How am I free? Nataka nikwambie, hata Baraba hakuuliza, hatupati habari zake. Baraba hakujua ni nani alichukua mahali pake pa kifo. Baraba hakujua somebody else was going to die on his behalf. Kuna mtu ambaye alikuwa amechukua nafasi ya kifo chake ndiposa yeye awekwe huru. Kama Yesu angeliletwa kwa Pilato asubuhi hiyo, Baraba hangeliweza kuwa huru siku hiyo. Yesu alikuja. Yesu alipokuja akafanyika mhalifu ambaye ataenda kwenye msalaba, na ndiposa Baraba akafanyika yule aliyewekwa huru. Now Barabbas was released. Na Baraba anawakilisha aina ya watu duniani. Baraba anapoachiliwa, he says nothing about Christ. He says nothing about Jesus Christ. Lakini yeye amewekwa huru. Hata hajui na hataki kujua Aliwekwaje huru? Lakini yeye amewekwa huru. Hata hataki kujua ni Yesu, ni Yesu ni nani. He says nothing about Christ. He says nothing about Christ. Yet it was on account of Jesus going to the cross that he was released. Barabbas cares less. He doesn't care. Chenye anaona tu, nilikuwa ndani nimewekwa huru. So he cares less. He is unbothered. Barabbas is a picture of one side of the world who are not bothered about anything concerning Jesus Christ. Barabbas anawakilisha watu ambao hawana shughuli na Yesu Kristo, ingawaje Kristo amechukua nafasi yao ya uharibifu, amechukua nafasi yao ya kifo, amechukua nafasi yao ya laana, but they are not concerned. They are not bothered. They are not, they care less. They care less, though they are criminals. Because everybody, yeyote aliyezaliwa na Adamu, you are a candidate, you are a criminal. Can I get a better amen?
Amen.
Unajua, nataka niwalete mpaka kwa Injili hadi kwa mhalifu wa tatu. Lakini hata kama sijafika kwa mhalifu wa tatu, nataka ugeukie jirani yako umwambie, how are you my former robber? Msalimie mwambie, how are you my former robber? You are just a former robber. You are just a former terrorist. There is nothing new you are trying to tell us here. You are just a former robber. Just a former robber. A robber whom Christ has pardoned. All of us are just, every believing Christian. Mungu alikusaidia hata ukamwamini Yesu, but you are just a former robber. That's the only difference. So you are just seated near to a former robber. Na uombe huyu jamaa asi backslide, because aki backslide you will see the robber coming back to life. So Barabbas ni wale ambao ni dunia, wako kule nje, hawataki kanisa, hawataki, yani they are just unbothered about Christ. Hata hawazungumzi kuhusu yeye, hawamtaji mahali, lakini ingawaje aliwaweka huru, hata ingawaje Yesu anawalisha, hata ingawaje Yesu anawajali barabarani wakisafiri, wanafikiria ni ujuzi wao umewaendesha, ni magari yao mazuri. Anafikiria vile alipeleka gari service, ni gari lake ni nzuri, lakini hana habari kuhusu Yesu. That is Christ who is taking care of them. They are unbothered. That is Barabbas. Now the other two robbers crucified along with Christ. Tukuje kwa hao wengine wawili ambao wamesulubiwa na Kristo. Swali ambalo ningependa kwanza tulijibu ni hili. How did these two robbers find themselves at the cross with Jesus? Hao wahalifu wawili walipatikanaje? Walipatikanaje ati wasulubiwe na Kristo? It cannot be by coincidence. Vyote vilivyoandikiwa Yesu, hakuna kitu kilitendeka by coincidence. There are three possible reasons. Reason number one, hawa wawili pia vile vile walikuwa wamekuwa sentenced to death kwa sababu ya crimes zao. Hiyo siku ndio ilikuwa sentencing. Lakini hata inawezekana ya kwamba, nataka mjue wapendwa, inawezekana ya kwamba Jesus would have been crucified alone on a day like today. Yesu angelisulubishwa peke yake. Lakini ina happen aje ya kwamba Anakuwa crucified kati ya waizi wawili. Reason number one, nimesema hawa waizi wawili walikuwa tayari wamekuwa condemned, walikuwa wameamuliwa kifo cha msalaba. Lakini reason number two ndio reason ya muhimu sana ya kwamba hawa wawili wakasulubiwa na Yesu. Hawa wawili walisulubiwa na Yesu, na kwanza Yesu akawekwa katikati ya wahalifu wawili as an insult to Christ, kama matukano kwa Kristo, ya kwamba Kristo ni kama tu wahalifu wa kawaida, ili kwamba Kristo akikuwa msalabani aonekane yeye ni kama tu wahalifu. Ilikuwa waweke yeye pale, yani kumtukana Yesu as an insult, ili image yake hata akiwa juu ya msalaba aonekane kweli yeye tu ni mhalifu wa kawaida. So alisulubishwa katikati ya wahalifu wawili as an added insult. Such was meant to identify Jesus as a common criminal who was being crucified by the state. Lakini ashukuriwe Mungu ya kwamba Yesu sio criminal. Maandiko yenyewe amethibitisha he was found innocent. He was innocent. The Son of God was without sin. Can I get an amen? Can I get an amen? Can I get an amen? Reason ya tatu ambayo Yesu anasulubishwa katikati ya wahalifu wawili inapatikana Isaiah chapter 12. Isaiah chapter 12. Reason ya tatu, for those who are writing, reason number 3 was to fulfill prophecy. Ilikuwa ni kutimiza unabii kuhusu kusulubishwa kwa Yesu ama kuhusu kifo cha Yesu. Nabii alikuwa ameshanena neno la Mungu in Isaiah 53. In Isaiah 53, let me get to Isaiah quickly. Isaiah 53. Isaiah 53. Thank you, Lord. Isaiah 53, mstari wa 12. Isaiah 53 verse 12. Isaiah 53 verse 12. Asante kwa wale mmefika pale. Now, the Bible says, therefore I will divide him a portion with the great, and he shall divide the spoil with the strong, because he poured out his soul unto death. Alafu hiyo laini inayofuata ndio unabii unasema, and he was numbered with the transgressors, and he bore the sin of many. He made intercession for the transgressors. Kwa hiyo nitamgawia sehemu pamoja na wakuu, naye atagawanya nyara pamoja nao walio hodari, kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa. Alafu mstari unaofuata unasema akahesabiwa pamoja na hao wakosao, walakini alichukua dhambi za watu wengi na kuwaombea wakosaji. The key word there is he was numbered with the transgressors. Yesu aliwekwa katikati ya wenye dhambi. Haya maandiko ya Isaiah 53 yanakuja kutimia, yanakuja kuthibitishwa katika Marko 15 verse 28. Marko 15 verse 28. Marko 15 verse 28. Mniruhusu tu nisome kwa haraka. Marko 15 verse 28. Maandiko yanasema, basi andiko likatimia linenalo, alihesabiwa pamoja na waasi. So Marko anasema hapa ni kwa nini Yesu alisulubiwa katikati ya wanyang'anyi wawili, ili maandiko yatimie ambayo yalikuwa yameandikwa kwamba alihesabiwa pamoja na wanyang'anyi ama na wahalifu. Kile Marko hatuambii ni kwamba imeandikwa katika Isaiah 53 verse 12. So reason number 3 ya Yesu kusulubishwa katikati ya wawizi wawili ilikuwa ni kutimiza unabii, to fulfill prophecy of Isaiah 53 verse 12. Now, That's why Yesu ako katikati ya hawa. Tukuje kwa the first robber. The first robber. Luka 23. Haya, tukuje kwa hawa wawili sasa. Luke 23. Na tuone tutapata injili gani kwa hawa. Luke 23. Na baada ya haya mahubiri nitakuuliza swali moja tu ya kwamba kati ya hawa wahalifu watatu wewe ni kama nani kwa hawa watatu? So anza kutafuta nafasi yako. Kuna wale wako hapa huenda ni kama Baraba. Sasa tupate huyu wa pili na tupate watatu. Luke 23. Luke 23. Luka 23. Luke 23 verse 39. Luke 23 verse 39. Na sitasoma sana kwa sababu tulikuwa tumesoma hii Luke 23 yote wakati wa scripture reading. Luke 23 verse 39. Sasa this first robber only spoke in one verse, and that's verse 39. Sikia vile anasema in verse 39. Na mmoja wa wale wahalifu waliotundikwa alimtukana akisema, je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi. Now, this man was a mocker. He was a mocker. Sema mocker. Mtukanaji, mtukanaji, a mocker. Alikuwa mtukanaji. Now, he is mocking the cross and mocking what Jesus had claimed to be. Unaona anasemaje? Anasema, je, wewe si Kristo? Yaani kimadharau. Yaani anatukana kile Yesu alikuwa amesema yeye ndiye Kristo. Kristo means, what is the meaning of Kristo? Kristo inamaanisha the anointed one. The anointed one. I am the anointed one of God. Jesus had claimed to be the Christ. Sasa huyu mwalimu anamuuliza, je, wewe ndio the anointed one? Anamdhihaki. Kwa hivyo hata anadhihaki kile ambacho Yesu alikuwa amesema ndiye, na anamock msalaba. Ako katika hali hiyo na anamock msalaba. Jesus never responded to him. Jesus never responded to him. The message you must get here is this. Jesus, all through his trial, all through his trial, hata wakati tumeanzia kwa Pilato, kwa Kayafa, all through his trial, Jesus has not responded to any mocker. He has not. They mocked him. He never responded. All through the trials. Na ndiposa tunapata ya kwamba, let us look at the list of mockers. The soldiers mocked him. He never responded. In Luke chapter 23, verse 36 to 37. In fact, in Luke 23 to verse 36 to 37, the Bible says, wale askari nao wakamfanyia dhihaka, wakimwendea na kumletea siki, huku wakisema kuwa wewe ndio mfalme wa Wayahudi, ujiokoe mwenyewe. But Jesus never responded. Even the crowds mocked him. Kama vile Mathayo anasema makutano, the crowds mocked him. Alifufua wengine, mbona hajifufui? The mocked him. Jesus never responded. Makuhani nao, they mocked him. Makuhani walimock, makuhani, the chief priests walimock. Walimock in Matthew 27 verse 41 to 43. We cannot be reading because of interest of time. The makuhani walimock, but Jesus never responded. Hata Pilato akaweka sign juu ya kichwa yake in Luke 23 verse 38. Maandiko yanasema na juu yake palikuwa na anwani, huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Unajua Pilato aliweka hiyo sign pale that angalieni, Huyu mtu mwenye ako hapo amepigwa mijeledi, ameharibiwa, ati huyu sasa ni mfalme. Hiyo sign iliwekwa hapo to mock Jesus, but Jesus never responded. Herode akamock in verse 11. In verse 11 maandiko yanasema basi Herode akamfanyia duni pamoja na askari zake, akamdhihaki na kumvika mavazi mazuri, kisha akamrudisha kwa Pilato. Herode alimvalisha mavazi ya kifalme, ati wewe sasa ni mfalme, leteni vazi la mfalme, wakamdhihaki na kumchekelea. But Jesus never responded. I am here to declare to you that Jesus never responds to mockers. Jesus never responds to mockers. And who are the mockers? First Corinthians. First Corinthians chapter 1. Wakorintho wa kwanza. First Corinthians chapter 1. First Corinthians chapter 1 verse 18. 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 Maandiko yanasema, for the message of the cross is foolishness to those who are perishing, but to us who are being saved, it is the power of God. Neno la msalaba kwao wanaopotea ni upumbavu, kwani bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu za Mungu. Now, huyu roba wa kwanza huyu ana represent the side of the world that mocks the message of the cross. Kuna duniani hii kuna kikundi cha watu ambao wanatukana msalaba. They are mocking the message of the cross. They are mocking Jesus. They are mocking the message. They are mocking believers. Hata wakiona sisi ambao tunatambulika kwa jina la Yesu, wanatutukana, wanaongea maneno kwetu. Ona wanasema wameamini, ona wanasema ati wako ndani mwa Yesu, ona vile wana. Nataka nikwambie, let them continue to mock us, but Jesus will never respond to them. The mockers. Huyu mhalifu anawakilisha wale wanao mock Kristo na wana mock the cross, na wana mock the cross and the message of the cross, na wana mock hata vile Yesu mwenyewe anasema he is the Christ. They are the mockers. I want to tell you, my young brother and my sister, you received Christ. Endelea ndani mwa Yesu. Matukano utapokea, utapokea na mengine, lakini usife moyo. Do not respond to mockers of the cross. Don't respond. Because Jesus never responded. Jesus never responded. He was mocked. And being mocked was part of the cross. Ndio unapata kumokiwa ilikuwa part of the cross. And that's why I want to tell you, if you are a true Christian in the Lord, you must be mocked. You must be mocked. I said you must be mocked. The reason you are not being mocked is maybe your Christianity is dead. But if you are alive, you must be mocked. Oh, hallelujah.
Hallelujah.
I said hallelujah.
Hallelujah.
I said hallelujah.
Hallelujah.
How can you say you are in Christ and yet haupokeangi kamockery kidogo, kamockery kidogo? You must be mocked. Hata usipotaka, shetani mwenyewe atakutia tu katika hali ambayo you will receive some mockery. But as you continue to grow and mature in this journey, you must remember that being mocked is part of being a Christian. And especially if you are an anointed for ministry, anointed, anointing comes with the mockery. Because the Bible says that God anointed Jesus Christ of Nazareth without measure. Wewe unaona mtu mwenye alikuwa anointed without measure. Sisi tunapatanga anointing kidogo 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 tu, kama yenye Mungu kulingana na imani yako, then God gives you each one of us a measure of the anointing.
Anointing according to the measure of our faith. A measure. But Jesus was anointed without measure. Sasa unaona mtu ametiwa mafuta without measure, ndio huyu anamockiwa mpaka na watu tu wa, yaani hata maaskari wanapiga yeye teke, anajifanya tu mtu ambaye anapigwa teke na kila mtu wa kila aina, kila mtu wa kila aina. Alikubali to be mocked. Mockery is part. Let me tell you something. Hata katika umaskini wako watu watakumock, waseme sasa Yesu yule ambaye anaamini, si hata afadhali kukaa bila Yesu kuliko ati mimi najiita Mkristo na nafungiwa nyumba. Nataka nikwambie, we shall suffer economic stress. Hata kama unaamini Kristo unaweza kosa pesa. We shall be mocked by the world. Lakini sisi tujue kwamba even being mocked by the world is part of the journey. Can I get an amen? Can I get an amen? So this one represents the one side of the world that mocks the cross and the message of the cross. People will mock preachers. People will mock evangelists. People will mock those who are in Christ. They will mock. They will say, hata ndio naona siku hizi wanasema afadhali hata mimi nikae bila church kuliko church siku hizi. Makanisa siku hizi iko na hivi na hivi na yeye anaongea hata kitu yenye hajui, because that is mockery to the cross. Watu wa aina hiyo, we should never respond. Never respond. Mockery is part of the journey. Tukuje kwa mwisho, then I am done. The second robber. From verse 40, Luke 23. Hiyo Luke 23 now from verse 40. Tumesoma verse 39. Verse 39 ilikuwa ya huyu jamaa peke yake. He only spoke in one verse. Let me tell you, those who mock you will only speak in one verse. I say, those who mock you will only speak in one verse. I say, those who mock you will only speak in one verse. Just one verse. Don't even give your attention. Just one verse and it's done. Tukuje kwa huyu wa mwisho. Huyu wa mwisho. Now, from verse 40 to 43, look at the beauty. Verse 40 to 43. Look at the beauty of scripture here. Luke 23, verse 40 to 43. Lakini yule wa pili akamjibu, anajibu yule wa kwanza, akamjibu akamkemea akisema, wewe humuogopi hata Mungu, nawe u katika hukumu hiyo hiyo? Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu. Bali huyu hakutenda, ona, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Kisha akasema, sasa akawachana na yule mwenzake. Now he focused now on Christ. You know, this guy is on this other side. They are on a tree. The legs can't move. The well, fist, but he could turn his neck and look at his other fellow who was on the far end. And he questioned him. He told him, can't you fear God? Na akamwambia, sisi, mimi na wewe, tunapokea mshahara wa matendo yetu. Haukumbuki tukipiga watu ngeta pale Kangemi? Haukumbuki tukiharibu mambo ya watu, yale mambo tumefanya? Haukumbuki wewe? Tunapata mateso haya kama mshahara wa matendo yetu. Lakini huyu hajatenda lolote linalostahili yeye afe. After huyu jamaa kukemea mwenzake, akiwa alirudi akafocus kwa Yesu. Na alipofocus kwa Yesu alisemaje katika mstari wa 42? Kisha akasema, E Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Haleluya, haleluya, haleluya. Unikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Oh my good Lord.
Mstari wa 43, mstari wa 43, Yesu akamwambia, amini ninakwambia leo hivi sio kesho, leo hivi sio kesho, leo hivi sio kesho, leo hivi sio kesho, utakuwa pamoja nami paradiso. Glory to God. And Jesus said to him, assuredly I say to you, today you will be with me in paradise. This is now the gospel that the world needs to hear. This is the gospel. Now let's talk about this the second robber. Now, huyu jamaa, number one, he looked into the future. Oh. Unajua huyu mhalifu, let me tell you something. Na ningependa mkubaliane pamoja nami. Huyu mhalifu ni bora zaidi hata kuliko Wakristo wengi wengine ambao wamekaa church over 10 years. Let me tell you, there are people who have been in church for over 10 years, but they cannot even explain one sentence of the gospel. Gospel means good news. They can't. Hata ukimuuliza niambie injili ni nini? What is the gospel? They can't. Ya anasema mimi ni Mkristo, nilibatizwa mwaka fulani, hiyo tu, hiyo peke yake. But look at this man who is a robber. A robber has explained the gospel. A robber has explained the gospel. He looked into the future and then he saw Jesus in another light, despite the fact that what hung before his eyes was a disfigured body of a seemingly helpless person who had similarly been condemned. Mimi nataka nikushangaze na kitu kimoja. Kwa hawa wahalifu wawili, wacha niwaulize swali moja. Kwa hawa wote watatu, ama tuseme Yesu na hawa wahalifu wawili, ni mgani alikuwa amepigwa zaidi hata sura imeharibika sana? Kwa hao wawili ni nani? Ni nani? Ni nani? Jesus. Because maandiko Isaiah anasema in verse chapter 53, he was disfigured beyond, alichubuliwa. Yesu alikuwa amepigwa sana. Yesu alikuwa amemwaga damu sana. Hawa jamaa wengine hata ungewaangalia they were kweli kwa msalaba, lakini hawako wamepigwa, hawako wamepitia mateso. Hawa jamaa waliondolewa tu prison asubuhi, wakaitwa na prison guard, wakaambiwa kesi yenu imeamuliwa, out. Hata inawezekana walikula breakfast Kamiti, huenda walipewa breakfast, wakaambiwa kwa mara ya mwisho kuleni chakula, mwende kwenye msalaba. Lakini Yesu alishikwa jana jioni Getsemani, chakula alikula jana in the upper room na wanafunzi wake. Hiyo ndio chakula Yesu ako nayo. Aliposhikwa Getsemani, ameteswa usiku wote katika wakati wa kwa Kayafa mpaka asubuhi anapelekwa. Jesus never ate any other food kuliko ile alikula jana jioni na wanafunzi wake, na akaondoka akienda Getsemani kule alishikwa. Lakini hawa huenda walikula breakfast asubuhi. Yesu amepigwa, lakini swali ni moja, huyu mwizi anaangaliaje kwa jamaa ambaye kwanza ako na taji ya miiba na anamuona kuwa mfalme atakayekuja? How do you look at a dying person and believe that he is the coming king? That is where faith in Christ comes in. Oh, he looked beyond. He looked into the future. Alimuona Yesu in another light. He saw another glorious crown. Hata wakati Yesu alikuwa anavaa taji ya miiba, huyu mhalifu huyu aliona taji nyingine juu ya Yesu. Aliona taji, a glorious crown of a king beyond the thorns that Jesus was wearing.
What can we learn from this last robber? Jambo la kwanza tunajifundisha ni his reverence for God. Kuogopa kwake Mungu, his reverence for God. Kwa sababu alimtukana, he rebuked the other fella. Akamwambia wewe haumuogopi Mungu, haumuogopi huyu. Alimuona huyu kuwa ni Mungu. Mpaka wa leo Wakristo wengi bado wana struggle kuamini Yesu ni Mungu, lakini mhalifu alimuona Yesu kuwa Mungu. Mpaka saa hii uwe na darasa ambalo linaitwa theology proper, uwe na pneumatology, uwe na Christology, ndio sasa watu wapate kujua kumbe Yesu ni Mungu. Lakini mhalifu bila pneumatology, bila theology proper, alijua Yesu ni Mungu. He was dying as a criminal, but he saw Jesus as God. I want to declare to you, Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu. Alimtukana mwenzake, akamwambia, he rebuked his fellow. Akamwambia hauna heshima na Mungu. Namba 2, huyu mhalifu alikubaliana na Mungu kuhusu dhambi zake. He agrees with God concerning his sin. Na ali-acknowledge dhambi zake na aka-acknowledge the penalty. Unaona vile anasema kwamba sisi tumetenda dhambi. Number 1, amekubali yeye ni mtenda dhambi. Na akakubali ya kwamba haya napitia is the penalty of my sin. So he agrees with God. He agrees with God concerning his sin. His sin. Hey. The first step to salvation. The first step to salvation is for you to recognize you are a sinner. Step ya kwanza ya mtu kuokoka, lazima ujitambue, mimi ni mwenye dhambi ambaye nahitaji Mwokozi. That is the first step to salvation. Huyu jamaa kuingia tu paradiso vile mnafikiria, sentence ya mwisho kule chini, this guy went through the proper process. Number one, he agreed with God that I am a sinner. And then number two, he agreed that this man is the man who can save me. Oh, remember me when you come in your kingdom. Oh, hallelujah. He agreed with God. He said, I am a poor sinner. Na akaagria akasema, I am going through a penalty of sin. Niko katika hali kwa sababu ya dhambi. He agreed ya kwamba dhambi iko na penalty. And Jesus was listening to that. Alafu number 4, he recognizes the reality of Jesus' resurrection. Alitambua ya kwamba, alitambua ukweli ya kwamba Yesu atafufuka. He believes that Jesus is what he claimed to be. Angalia mhalifu yule wa kwanza alisema, kama wewe ni Kristo, si wewe ndio Kristo, kwa kumdhihaki. Lakini huyu kwa kusema unikumbuke katika ufalme wako, he was looking beyond the cross. Na akaona Yesu huyu ataishi tena. Hii ni kipindi kinapita. It is only a Friday, but a Sunday morning is coming. It is only a Friday, but a Sunday morning is coming. It is only a Friday, but a Sunday morning is coming. This mhalifu looked beyond. Ay, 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 ay. Na akaweza kuamini katika kufufuka kwa Yesu. Na huyu jamaa amepata wapi hii knowledge yote? The thing is, this man must have heard the teachings of Jesus about his kingdom, his coming kingdom. Huyu jamaa kabla awekwe jela, Inawezekana alikuwa amefuatafuata Yesu katika mikutano, na inawezekana hata alikuwa ameelekea kiwango cha kumwamini Yesu, lakini maafa yakampata. Kuna wahalifu wanafuata tu Yesu polepole, kuna wahalifu wanafuata tu injili polepole, lakini wakati wao wa kuokoka utafika. Kuna wengine wataokoka wakiwa Kamiti, kuna wengine wataokoka, kuna wengine wataokoka. Huyu ndugu haya mambo hakuyajua tu bure. Alijuaje kuhusu ufalme wa Yesu? Huyu jamaa kabla hajaenda Kamiti prison alikuwa amesikizako mafundisho ya Yesu, hata huenda alikuwa ameshuhudiako miujiza fulani ambazo Yesu alikuwa ametenda. Alafu jambo lingine, angalia, hao wahalifu wawili wamekuwa na Yesu, Yesu akishtakiwa. Yesu alipopelekwa Pilato, Pilato akasema sioni makosa ya mtu huyu. Wakaenda kwa Herode, wanaenda wote. Herode akasema na mimi nakurudisha kwa Pilato. Wanarudi wote. Ndio unaona kwa msalaba huyu jamaa anakemea mwenzake, anamwambia tumetembea kwa kesi kutoka asubuhi, hatujasikia kosa lolote kwa huyu aliye katikati. Wewe uko na sababu gani ya kumtakia mashtaka? Nataka nikwambie ulimwengu, hata itake mashtaka kwa Yesu, Yesu hana mashtaka. Yesu hana mashtaka. Yesu hana mashtaka. Yesu hana mashtaka. And then he received eternal life there and then by the assurance of Jesus. That is what the gospel does. We are all criminals. But out of criminals, others are getting eternal life.
Amen.
We are all condemned criminals. Daudi anasema nalizaliwa katika dhambi. We are all condemned criminals. But I want to be this last criminal who says, Lord, remember me in your kingdom. Remember me in your kingdom. He received eternal life there and then. Now, this last robber represents the believing world who are running to Jesus for the forgiveness of their sins. This last robber represents a section of the world ambao wanakimbia kwa Yesu kupokea msamaha wa dhambi zao. Kama ni kukuwa wahalifu, sisi wote, the Bible says everyone is a sinner, not one is doing good. But out of these ones, others are coming out and shining, running to Jesus, running to Jesus, running to Jesus, running to Jesus. Hallelujah. The question is, of the three, which one are you? I pray you shall be like this last one. We are forgiven robbers. I said we are forgiven robbers. We are forgiven robbers. I said we are forgiven robbers. Sisi ni robbers ambao tulisamehewa. Na ndio sababu wakati nilipoanza kukumbana na Injili miaka kadhaa iliyopita, when I made up my mind to know what the gospel is, that's why today even many are saying, Bishop, siku hizi hahubiri kuhusu usherati, hafanyi nini. No, I have known what the gospel is. Can I get an amen? Wakati nilipokuwa sijajua what the gospel is, Nilikuwa nafukuzanga hata watu kanisani. Lakini nilipojua Injili, wacha watu wakae kanisani. Wacha robbers wakae kanisani. Hawa robbers watatu wote wafanye nini? Wakae church. We are all robbers. Jesus had three robbers. He chased none. Na akaweka huru, mwenyewe anaweka huru. Mmoja anaweka huru hata hajui ni nani aliyemweka huru. Lakini anaenda tu akiwa huru. Barabas. Barabas, uliwekwaje huru? Ah, mimi ni yule mjamaa, yule msesi. Watu walisema kujua hata hao si watu. Ni kwa sababu it was on account of Jesus. It was on account of Jesus. So look into your heart. The message of the cross is with us. Tusimame kwa miguu yetu katika jina la Yesu.